Mitandao ina mambo mengi sana, na leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo kiukweli kabisa yatakufanya ujiulize mara tatu tatu, ilikuwaje mpaka akasahau kuzima kamera? Huyu naye alikuwa hafahamu kwamba yupo live, akawa anang'ang'ania kutumia kompyuta ya boyfriend wake. Alichokikuta sasa, ikambidi awe anataka kutoa, anashindwa, ikabidi aanze kulia kama mtoto mdogo.
Wants to take me and hold me and make me turn it off, but I can't stop.
I don't want to take you.
I can't stop. I can't stop. I can't stop.
Caitlin, I'll stop it.
Please stop.
Baby, stop.
Please stop. I can't stop. That's all I can keep doing.
Baby, just please, just trust me.
I feel like I'm going crazy.
Can you trust me?
Oh.
Can you trust me right now? Can you trust me?
Oh.
Please, please trust me, okay?
Yeah. Oh.
Let's go to bed.
Okay, no, I don't need to.
Ni kama inachekesha, lakini pia pengine dada huyu alikuwa mgonjwa wa akili. Haya sasa, mwingine huyu alisahau kuzima kamera yake, akajikuta anasinzia akiwa amekaa kama teja. Aliposhtuka kutokana na aibu, akafanya hivi. Vijana wana mambo mengi bwana. Huyu kijana amembeba huyu mwanamke vizuri tu. Baada ya hatua chache mbele, hebu cheki kilichomtokea huyu dada. Najua dada huyu anajutia sana kubebwa na huyu kaka. Tizama.
Curl it. Curl it.
Curl it. Go to the step. Curl it.
Oh, what happened? Bro, where? What happened? You dropped her.
Yaani jamaa kamuangusha, alafu kaamua kusepa kama sio yeye vile. Haya sasa, naye huyu alikuwa anajua ameweka sauti ili aweze kusikiliza na mashabiki wake. Alipokuwa live akaweka mziki ambao alikuwa anausikiliza yeye, kwa hiyo akawa anaimba kwa kufuatisha wimbo huo. Lakini huku kwetu wimbo huo tulikuwa hatusikii. Kwa jinsi alivyokuwa anafuatisha maneno ilikuwa ni kichekesho kidogo. Alipogundua sasa, hebu angalia.
The streets eat me. The club scene? Not believe me. You don't believe me? We hot. I got hot for you. Black in the room with it. They come with it. You can't hear the music? How could you guys not hear it? You guys can't hear the music. You guys can't hear the music? Bro, this is the best music too.
Huyu dada alikuwa anarekodi video akicheza game online, akasahau kwamba kamera yake haijaacha kurekodi na alikuwa live, mambo yote hadharani. Dada huyu alijisikia aibu sana, kwani mashabiki zake walikuwa live wanamsikiliza. Na baada ya hapo, dada huyo ilimbidi afute akaunti yake katika mtandao huo ili tu aweze kuepusha fedheha hiyo.
People were like, I got $40 from like a couple weirdos.
You know, most people they have like their followers and thank you.
I need another beer and then I need to get some more food. I got to try to Twitch tomorrow during the day. I got to Twitch during the day. I'm sorry I'm keeping you up, but I just made so much money doing nothing.
I already stayed up way too late.
Je, ingekuwa wewe ungejisikiaje? Mtu unayemshabikia anasema hawa ni wapumbavu, nimepata hela kutoka kwa hawa wapumbavu. Natumaini wewe hutoweza kuangalia tena video zake. Basi ndicho kilichomtokea huyo dada, hakuna aliyerudi tena kuangalia video zake. Kwa hiyo huyo dada ilibidi afute akaunti yake. Huyu hapa kijana mwingine ambaye yeye alishikwa na hasira wakati yupo live mtandaoni. Alishindwa kujizuia, akaamua kupigapiga vitu ovyo kama chizi. Hebu tumcheki.
Have a good O-line. That's the thing. He doesn't even have a good O-line. It's not like he has a good O-line. I just ran commit. I ran commit. I ran commit! Oh my goodness! What is wrong with this game? I ran commit! Oh my god! Oh my god! Like,
Huyu mbaba mtu mzima kabisa, naye akaamua kutuletea mpya ya mwaka. Kapata hasira mpaka akaamua kupiga kioo cha mlango wake, lakini baadaye akaanza kujutia. Hebu mcheki hapa. Tunajua tuna warembo wanaopenda kucheza game. Mrembo huyu alikuwa katika utaratibu wa kuzima kamera yake, lakini haikuzima. Badala yake ikaendelea kumchukua bila yeye kufahamu, na alikuwa maeneo ya chumbani kwake. Hatutoweza kuweka vipande vingine, lakini hebu tuangalie hapa kilichotokea. Familia ya kijana huyu iliamua kumpa surprise kijana wao bila kujua yupo live kwenye mtandao. Walichokifanya, dada mtu akampaka keki usoni kijana huyo bila wasiwasi wowote. Ilimbidi tu agande bila kufanya chochote, kwani angefanya nini kingine? Na ndo surprise ya siku yake ya kuzaliwa.
Birthday to you.
Thank you.
Yeah. Happy birthday. Oh, happy birthday, Jean.
Oh, what's that?
Mrembo aliyekuwa akicheza game chumbani kwake alifanya balaa ambalo kila mtu jicho lilimtoka. Aliwaaga mashabiki zake huku akiwaambia kwamba nawapenda sana, kesho ikifika tukutane mida kama hii, huku akiongezea mambo mbalimbali kwa ajili ya hao mashabiki zake. Kumbuka video hii ilikuwa live bila chenga. Akafanikiwa kuzima mic. Alipomaliza kuwaaga akazima mic yake, lakini akasahau kutuzimia kamera yake. Kilichotokea sitaki kuelezea, embu jionee mwenyewe kwa macho yako.
Yeah, you guys are happy when I win? Oh, yes, it's nice to end on a sweet note. A nice, sweet winning note. But yeah, I think this is it. I'm going to log off now and have a nice sleep, have a good night's sleep. Probably going to be back tomorrow, same time. Hopefully, you guys will be here as well. Yeah. So take it easy, guys. Take it easy. Bye-bye.
Naye alijidai mtaalam sana kwenye mtandao. Matokeo yake akaadhirika mbele ya umati wa watu waliokuwa wakimtazama.
Can you do this?
Uh-oh. I'm dead. I'm dead. Help.
Cha kufanya, subscribe, washa kengele ili tuendelee kuonana siku nyingine. Hii ni The Experimenter.